Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, Shamsa Ford, mambo vipi?
Safi.
Pole sana na msiba.
Asante.
Wengi tunamfahamu marehemu kwamba alikuwa anafanya kazi sana na wasanii, lakini tunatamani kufahamu kwako ilikuwaje, wewe na marehemu mlikuwa ulijuana naye vipi?
Mi nimemjua kama msanii Bongo Movie, ikitokea nafasi kama madili ambalo na Bongo Movie anaweza akaingia, basi alikuwa atusahau, anatuweka. Na ni pia ni mtu ambaye alikuwa ameweka nafasi kwa kila mtu, yani hajakuwekea mazingira ya kumuogopa. Yani kama una kitu chako, unahitaji ushauri, unahitaji chochote, unamfuata na anakusaidia.
Moments ambazo mliwahi kushare mwishoni mwishoni kabisa hapa zilikuwa ni zipi?
Mwishoni kabisa nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana kama mwanzoni mwanzoni, ambaye ndo naweza kukaa naye chini kuongea naye na nimhusisha kwenye project yangu ambayo nataka niifanye ya elimu kwanza, na akanipa njia nyingi sana nzuri na akamwambia inshallah nitakusaidia, nikamwambia sawa. Kwa hiyo tangu kipindi hicho sikuweza tena kuongea naye, ndo nikaanza kusikia mambo ya kuumwa hivyo.
Na project yako uliifanikisha labda?
Sikuifanikisha sababu mwenyewe pia kwa kuna mambo yameingiliana, kwa nikaipumzisha kwanza.
Na labda kwenye kumuenzi unaweza ukaiendeleza na kuhakikisha kama imesimama ili kama kumuenzi kwamba aliweka mikono yake hapo.
Yeah, nitafanya hivyo nitakapoanza sitomsahau na nitatumia njia zote zile ambazo alinishauri.
Unakumbuka nini hasa kwake?
Nakumbuka upendo wake na kitu ambacho naikumbuka kwa Ruge ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa tofauti na yeye akitokea. So ni kitu ambacho kujivunia, ni mtu ambaye alikuwa hana majivuno. Tofauti na mtu mwingine angekuwa na jina hilo angetaka ni kila sehemu waambie ndio ni Ruge. Lakini unaweza kuwa unazungumzia Ruge na msifia kwa mtu ambaye humjui na umekaa naye hapo hapo na usimjue. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda mambo ya chini chini, hajisifia na majivuno, ana upendo kwa kila mtu, hana ubaguzi. Ni mtu ambaye kazi yake ndio ilikuwa inamtambulisha, jina kubwa lakini tofauti na yeye mwenyewe alivyo.
Alikuwa akiplay part kwenye tasnia zote tofauti tofauti, lakini wengi hawafahamu alikuwa akiplay part kwa kiasi gani kwenye tasnia ya filamu. Labda unaweza ukatuambia juu ya hili.
Ame play parts nyingi sana, hasa ikija kwenye swala la siasa, ame play part yake, na pia kama nilivyozungumza mwanzo, ilikuwa ikitokea sehemu yoyote kwenye kazi ambapo hapa anajua Bongo Movie wanaweza kuingia, atatafuta mtu, bwana ite Bongo Movie mfanye 1 2 3, itawafikisha hapa. Kwa hiyo kagusa kila sehemu.
Pole sana na msiba, lakini pia asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.